Afya kwa Wote UHC katika kaunti ya Siaya wameandamana hadi makao makuu ya kaunti hiyo huku wakiwasilisha maombi ya kutaka kuajiriwa kupitia kandarasi za kudumu. Wakiongozwa na Geoffrey Omondi Onyangi, wamesema kwamba wamekuwa wakifanya kazi kwa miaka 5 kwa njia ya mkataba kinyume na sheria ya ajira. Aidha, wameongeza kwamba wamechoshwa na ahadi za uongo kwani wamekuwa wavumilivu kwa muda mrefu.
We were employed at a certain contract, which vis-a-vis the labor laws and the employment acts. So for today, we've just come here to press our issue on permanent, two things, that is permanent and pensionable, and the gratuity for 5 years served, and the remittance of the NSSF that has not been remitted for the last 5 years.
We met the governor on, was it 28th of February? And you are promised. I can't deny you are not promised. You are promised. And as always the norm, I can say none has been achieved. And I want to tell Waziri that a sick healthcare worker is a very dangerous human being to the patient. Yeah, because when we are mentally demoralized, even if you present yourself with any kind of condition, I don't think you will get attention, because I'll also be attending to myself at the same time attending to you. There will be no impact at all.
Naam, kwingineko mtazamaji wa huduma